Ya kwamba kanisa ni shule ya Biblia. Kwa nini unakuja kanisani? Unakuja kanisani ili ujifunze Biblia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wiki yenye ilipita tukiwa kwa Sister Vayo, nilikuwa nikifundisha kuhusiana na vile watu wanamwangalia Mungu ama wanamchukua Mungu. Na nikasema watu wanachukua Mungu kwa njia tofauti tofauti. Na nikawaambia haswa mara mingi watu wanaaminia Mungu kwa mambo ambayo ni mabaya. Ya kwamba mtu akipata jambo baya wanasema ya kwamba huyo ni Mungu amefanya nini? Amemshughulikia. Huyo ni Mungu amemwadhibu. Huyo ni Mungu amempiga kiboko. Na kama alikuwa mtu mzuri na kitu mbaya kamfanyikia, watasema ya kwamba Mungu aliona uzuri yake ndio maana akaona amuondoe ili asikue kwa hiyo asiingie kwa mambo mengine mbaya. So Mungu vile aliona ni mzuri akaamua alete kitu mbaya ili amuondoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tena kama alikuwa mtu mbaya akafanya kitu mbaya, huyo ni Mungu amempiga nini? Kiboko. So ukiangalia utapata ya kwamba wametuchanganya na tumeshindwa kuelewa sasa Mungu ako upande gani. Kwa sababu kama kwa mabaya Mungu wako, kwa mazuri Mungu wako, inamaanisha kwamba huyo Mungu haeleweki.
Mhm.
Kama huyo Mungu ako na shida fulani.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Mungu mwenyewe, Biblia yenyewe imesema ya kwamba ni either ukuwe moto ama ukuwe,
Baridi.
huwezi kuwa moto na tena ukuwe baridi. So ni Mungu peke yake ndiye tumemchukulia kwamba anaweza kuwa moto na akuwe baridi. Ya kwamba leo asubuhi anaweza amka akiwa sawa na ikifika saa 6 amekasirika. Kwa Kiingereza huwa wanaita mood swings, yaani kubadilika kwa hisia. Yaani Mungu anaweza kuwa na mood mzuri asubuhi, ikifika mchana amebadilika.
Aha.
Haya, Mungu anaweza kuwa mzuri kwa sababu umefanya vitu mzuri. Ukifanya kitu mbaya, hata yeye pia anakufanyia vibaya. Na ilhali pia umejua ya kwamba Mungu mwenyewe amesema ya kwamba tusilipe mabaya kwa mabaya, tusilipe maovu kwa maovu.
Mhm.
Lakini tunaamini ya kwamba Mungu anaweza kulipa maovu kwa maovu. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe ya kwamba Mungu wetu ni nani na tabia ya Mungu wetu ni gani.
Mhm. Mhm.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ili usije ukachukulia ya kwamba huyu Mungu ndio maana ni kama yeye ndiye amenifanya mimi nipo vile nilivyo. Kuna watu wanapitia changamoto tofauti katika maisha yao, na iwapo watapata mafundisho ya kweli ya kuwasaidia, watafikiria ya kwamba yale ambayo wanapitia ni Mungu ambaye anawapitisha ndani.
Mhm.
Ya kwamba mpendwa, ni Mungu anakupitisha kwenye shida kwa sababu labda anataka kushughulikia. Kwa hivyo kuna watu ambao wanafikiria ya kwamba wanahangaika kwa sababu Mungu anapenda wahangaike. Kwa hivyo je, Mungu anapenda mtu yoyote ahangaike? Je, Mungu anapenda ya kwamba mtu yoyote apatwe na mabaya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nataka tusome hii story ya mwanampotevu ili tuone jinsi Mungu wetu alivyo, na itakuwa baraka sana. Ni kitabu cha Luka 15, kitabu cha Luka 15 kuanzia mstari wa 11, mfano wa mwanampotevu. Biblia inasema, Yesu akaendelea kusema, kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia baba yake, "Baba, nipe urithi wangu." Hivyo akawagawia wanawe mali yake. Baada ya muda mfupi, yule mdogo akakusanya vitu vyote alivyokuwa navyo, akaenda nchi ya mbali, na huko akaitapanya mali yake kwa maisha ya anasa. Baada ya kutumia kila kitu alichokuwa nacho, kukawa na njaa kali katika nchi ile yote, naye akawa hana chochote. Kwa hiyo akaenda akaajiriwa na mwenyeji mmoja wa nchi ile, ambayo alimpeleka shambani mwake kulisha nguruwe. Akatamani kujishibisha kwa maganda waliokula wale nguruwe, wala hakuna mtu aliyempa chochote. Lakini alipozingatia moyoni mwake, akasema, ni watumishi wangapi walioajiriwa na baba yangu ambao wana chakula cha kuwatosha na kusaza, bali mimi hapa nakufa kwa njaa. Nitaondoka na kurudi kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimetenda dhambi mbele za Mungu na mbele yako. Sistahili tena kuitwa mwanao.
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Basi akaondoka akaenda kwa baba yake. Lakini alipokuwa bado yuko mbali, baba yake akamwona, moyo wake ukajawa na huruma, akamkimbilia mwanawe, akamkumbatia na kumbusu. Yule mwana akamwambia baba yake, "Baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele yako, sistahili kuitwa mwanao tena." Lakini baba yake akamwambia, "Watumishi, leteni upesi joho lililo bora sana, tieni pete kidoleni mwake na viatu miguuni mwake. Leteni ndama aliyenona, mkamchinje, ili tuwe na karamu, tukule na kufurahi. Kwa maana huyu mwanangu alikuwa amekufa na sasa yu hai tena, alikuwa amepotea na sasa amepatikana." Nao wakaanza kufanya tafrija. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo hii story inatuelezea jinsi baba wetu au Mungu wetu alivyo. Huyu mwanampotevu Biblia inasema ya kwamba alipatiwa kila kitu ambayo ilikuwa yake. Na tena yeye mwenyewe ndiye alisema ya kwamba mnipatie kwa sababu mimi nimeona ninatosha niende zangu. Na Biblia inasema ya kwamba baba yake akagawanya akampatia sehemu yake, kuonyesha ya kwamba walikuwa wamemalizana. Haikutarajiwa ya kwamba siku yoyote tena atarudi aseme ya kwamba pia mimi nataka sehemu yangu, kwa sababu sehemu yake alishachukua. Na Biblia inasema ya kwamba baada ya kupatiwa mali yake akafunga virago akaenda, kuonyesha ya kwamba alikuwa amejua kwamba mimi tena sihesabiwi kwa hii familia, nimepewa sehemu yangu.
Mhm.
Lakini Biblia inatuambia kwamba alipoenda pia pale akatumia mali yake kwa anasa, kuonyesha kwamba akatumia mali yake vibaya.
Mhm.
Si ati hata alienda kuinvest, akatumia vibaya. Baada ya kutumia vibaya akatamani kupata chakula hakupata, akaenda kuajiriwa alishe nini? Nguruwe. Kwa hivyo alikuwa anakula chakula ambacho nguruwe ndio wanakula.
Mhm.
Na alipokuwa katika ile hali ngumu, Biblia inasema ya kwamba akajirudia moyoni mwake, akafikiria, akasema ya kwamba hey, ni watumishi wangapi kule kwetu nyumbani wanakula na kunywa na hata chakula kinabaki, lakini mimi mbona nasumbuka nasumbuka hapa?
Mhm.
Akajiambia moyoni mwake akasema ya kwamba basi nitaenda, nitarudi kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu nimwambie baba, nimekosa mbele yako na mbele ya Mungu. Kwa hivyo sikia vile alijiambia ya kwamba nitarudi kwa baba yangu nimwambie ya kwamba mimi nimekosa mbele zako na hata mbele za Mungu, so sistahili. Kenye unaweza ukafanya nisaidie tu hata nikuwe mmoja wa wafanyikazi wako ili nipate angalau chakula. Baada ya kutafakari hivyo, akafunga safari akaenda, akarudi kumtafuta baba yake. Biblia inasema ya kwamba akiwa njiani, kabla hajafika, baba yake ndiye alikuwa wa kwanza kumuona. Akaona ya kwamba ule si ni mwana wangu. Hakuanza kujiambia ya kwamba huyu ni ule kisirani mwenye alikuwa amenisumbua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni wewe ambaye angekuwa ni mtoto yako amerudi hivyo, unamwona nilisema, nilijua, muone sasa. Hata akifika kabla afike kwa boma umeshatuma, mwambie kama ni boma anatafuta ajue si hapa tena. Atafute boma ingine. Kwa sababu si shamba alichukua, si aliuza.
Eh, ndio.
Si tukamalizana, amekuja kutafuta nini? Lakini Biblia inasema baba yake alimuonea mbali.
Mhm.
Akaona vizuri akasema, na si ule, si ni ule ni mwanangu.
Mhm. Mhm.
Yeye ndiye akakuwa wa kwanza kumkimbilia, hakuongoja hata huyo akuje kutafuta. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumkimbilia. Akaenda akafanya nini? Akambusu mwana wake.
Mhm.
Mwana wake anataka aanze kumwambia kwamba oh baba, haki nimekosa mbele zako na mbele za Mungu. Hata baba hana wakati ya kusikia hiyo. Chenye baba anaangalia ni kwamba hey, huyu ni mtoto wangu.
Mhm.
Alikuwa amepotea na sasa amepatikana.
Mm.
Nilikuwa nafikiria kwamba hata hatutawahi kukutana, lakini leo tumekutana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Na akasema ya kwamba akawaita wale akawaambia kwamba fanyeni hima hima, leteni joo nzuri, leteni nguo nzuri, leteni mavazi mazuri, kwa sababu alikuwa amefanana vibaya, kwa sababu ya vile alikuwa, unajua mtu ambaye amekuwa akilisha nguruwe na akikula chakula ni amefanana kama chokora.
Mhm. Mm.
Akasema hima hima, leteni nguo nzuri, mavazi mazuri, tumvike, tumfanyie angalau sherehe nzuri, leteni mwanandama mumchinje.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo hii hadithi inatufundisha ya jinsi baba yetu anavyotuchukulia sisi wanawe, ya kwamba huyu mwanampotevu ni sisi ambao Tulikuwako tumepotea. Huyu mwanampotevu ni wale watu ambao wameenenda kinyume na mapenzi ya baba yao. Lakini kile ambacho baba anahitaji ni kwamba tu wakafikirie moyoni mwao na waseme ya kwamba ninahitaji kurudi kwa baba yangu. Na hata aongoji kuje uanze kumwambia ya kwamba nilikuwa nimetenda dhambi, nilikuwa nimefanya hii. Hapana. Anaongojea tu siku gani ambayo utafikiria akilini mwako na moyoni mwako useme ya kwamba ninarudi nyumbani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo jinsi huyu baba alivyomtendea huyu mwana wake ambaye alikuwa amepotea na ameenda kinyume, inaashiria jinsi baba wetu Mungu wetu anavyotutendea sisi hata wakati mwingine wakati unaenda kinyume na vile angependa. Kwa hivyo hakuna siku ambapo anawaza akufanyie tendo baya au wazo baya kwa sababu ulifanya chochote kibaya. Kwa hivyo hakuna siku Mungu anafikiria ni siku gani ataangamiza wale ambao hawaamini ndani yake. Kile ambacho anafikiria ni siku gani watamwamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Baba yetu hakuna wakati anakasirika, anaongojea akiwa amekasirika anasema ulifanya nini? Yaani mara mingi vile tumechukulia Mungu, huwa tunasema ni kama umemchukulia kama yule baba ambaye ako kwa boma na amekasirika kila wakati. Yaani akiamka asubuhi tu ni kelele, nini ng'ombe sijui nini, anawazungusha, anaondoka. Akirudi mnamuonea akiingia tu pale kwa gate, mnatawanyika. Hata kama ng'ombe ilikuwa imekula unasahau, unaenda unaanza kulisha ng'ombe tena saa 1 jioni. Kwa sababu umejua hii vita yenye imeingia hapa sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo watu wengi vile wamemchukulia Mungu ni kama yule baba ambaye ni mkali na amekasirika, na kila wakati huwa anatembea na kiboko kingine mrefu hivi. Anaongoja aone, umefanya nini? Anakugongelea, wewe leo umefanya nini?
Chwa.
Alafu ni kama anakumonita mchana yote tu aone, aangalie kitu mzuri utafanya. Anaangalia tu aone utafanya wapi makosa. Ndio adili na wewe vizuri. Yaani hakuna siku ataangalia aseme, mwanangu na leo umetenda mema, umefurahisha. Anangojea tu ila wakati utafanya kitu kibaya ndiye akwambie sasa leo utajua mimi ndio baba.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jinsi Yesu alivyotuelezea hadithi ya mwanampotevu, baba yetu hayuko namna hiyo. Yeye ndiye anaongojea tu ni wakati gani utakumbuka katika moyo wako useme ya kwamba hey, nimemiss, nataka nirudi kwa baba yangu. Kwa hivyo hahitaji ukuje kuhesabu makosa, atukuje kwanza kumwambia baba, nilifanya hii, nikafanya hii, nikafanya hii. Baba ya mwanampotevu hakuongoja yeyote. Kabla hata amwambie wewe nimetenda dhambi mbele yako na mbele ya Mungu, tayari baba alishakumkumbatia, ameshaitisha sherehe kitambo ifanywe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba baba yetu Mungu wetu kila wakati anatuwazia Anatuwazia Hakuna siku yote ambayo anakuwazia jambo baya.
mema. mema.
Kwa hivyo kama umekuwa na wazo baya wakati wote kwa maisha yako ukifikiria kwamba ni kama Mungu anakuandama kwa jambo fulani, badilisha mawazo yako. Tubu siku ya leo. Kutubu inamaanisha badilisha mawazo yako. Jua ya kwamba baba yangu ananipenda.
Hallelujah.
Baba yangu ananijali.
Hallelujah.
Baba yangu haangalii ubaya wangu. Anataka kunitengeneza nikuwe mzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nataka tumalizie kwa kusoma andiko nyingine pia katika kitabu cha Yakobo. Kitabu cha Yakobo 1. Yakobo 1, nataka tusome Yakobo 1 mstari wa 17. Biblia inasema ya kwamba, sikizeni kwa makini, kuanzia mstari wa 16. Ndugu zangu wapendwa, msidanganyike. Kila kitolewacho kilicho chema na kilicho kamili au kilicho kizuri hutoka juu na ushuka kutoka kwa Baba wa mianga, ambaye kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema kwamba ndugu zangu wapendwa, msidanganyike. Msidanganyike kwa nini? Anasema kila kilicho chema Kila kilicho kamili, kila kilicho kizuri, kila kinachovutia, kila kinachopendwa ndio kinatoka wapi?
Oh, hallelujah. Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Kwa Baba wetu.
Yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema ya kwamba inatoka kwa Baba wa mianga, ya kwamba ndani yake hakuna giza.
Uh-huh.
Inatoka kwa Baba wa mianga ambaye kwake hakuna kubadilika.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Ah.
Kwa hivyo Mungu au Baba yetu hana mood swings, hana hisia za kubadilika badilika.
Amen. Eh.
Ati amefurahia dakika 5, dakika nyingine 5 amekasirika.
Hallelujah.
Haiwezekani.
Eh.
Biblia inasema ya kwamba hakuna kwake, hakuna kubadilika badilika, kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni wanadamu tu ndio wanaweza kugeuka geuka, lakini Baba wetu hageuki geuki.
Amen. Hallelujah.
Akisema ndiyo ni ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio. Amen.
Akisema ni leo ni leo.
Leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Akisema ni chako ni chako.
Chako.
Kwa hivyo hayuko kwa ile kazi ya kusema ati amekupatia leo alafu ati kesho umefanya vibaya anasema rudisha. Huyo si baba yetu. Ageuki. Haizi sema leo nimekubali nimekupatia wokovu, alafu kesho ati kwa sababu umefanya kosa lolote anasema ya kwamba rudisha hiyo wokovu. Rudisha wokovu yangu, wewe haifai ukuwe nayo. Huyo si baba wetu. Biblia inasema ya kwamba habadiliki. Hawezi kuwa amekupatia uzima alafu kesho ati kwa sababu umefanya jambo fulani ama hujakuja kwa ibada anasema ya kwamba leo hatachukua malaria. Ati umekuwa mzuri sana lakini leo umeenda ngombo. Leo wewe chukua typhoid kwanza.
Uh-huh.
Niko balance urudi laini. Haiwezi kuwezekana.
Nikunyoroshe.
Unacheka. Ni kama umewahi patana na hiyo maneno. Ati anasema leo umekuwa mzuri, wewe chukua hii. Leo umesumbua. Ah, kuja hapa. Wewe chukua pneumonia kwanza.
Nikunyoroshe vizuri.
Umesumbua sana.
Uh-huh.
Alafu unarudi unaanza kumwambia baba niponye hii pneumonia. Sasa kama amekupea pneumonia tena unamwambiaje akuponye pneumonia?
Eh.
Kwa sababu kama ndiye amekupea si inafaa ushukuru useme asante baba kwa sababu ya kunipea pneumonia.
Kwa pneumonia. Pneumonia.
Nashukuru. Kwa sababu ni yeye amekupatia.
Hata si ndio?
Sasa unakujaje tena kusema pastor niombe pneumonia iende, na wewe unasema Mungu alinipea pneumonia ni kama aliona ile makosa nilifanya akaona nipatie pneumonia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo haimaanishi ukipitia changamoto yoyote ati Mungu anakuadhibu.
Amen.
Haimaanishi ukipitia hali yoyote ati Mungu ako kinyume na wewe. Biblia inasema ya kwamba habadiliki wala kwake hakuna kugeuka geuka.
Uh-huh.
Bwana Yesu asifiwe.
Eh.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo baba yetu ni baba wa upendo. Hakuna siku anakasirika.
Mhm.
Unajua Mungu hajui kukasirika.
Anakasirika aje?
Mungu hata hajui kukasirika, hata hajui kukasirika inaanzia wapi.
Aje.
Mungu chenye anajua kwake ni furaha.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Paulo anaandika na kusema furahini katika Bwana siku zote.
Siku zote.
Tena anasema, na unajua wakati anasema mfurahi katika Bwana siku zote, anasema akiwa wapi?
Hallelujah.
Kwa jela.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Si ati alikuwa kwa sherehe tu anapiga sherehe alafu akasema hey, furahini sasa katika Bwana.
Amen.
Haiko kwa sherehe. Ndugu zangu, haiko kwa sherehe. Alikuwa anasema akiwa kwa jela, eh?
Uh-huh.
Ameshachapwa viboko kadhaa, amefungwa.
Uh-huh.
Alafu anaandikia watu wenye wako nje ya jela, anawaambia furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini.
Eh. Furahini.
Kwa hivyo unaletewa barua, unaambiwa huyu nani ameandika tufurahi?
Hallelujah.
Ni yule mwenye ako kwa jela. Kwa sababu anajua Mungu yeye kwake penye yako ni furaha tele tele. Kwa hivyo kwa hali yoyote inafaa ufurahi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Sio tunafurahi wakati pesa iko kwa mfuko, wakati pesa hakuna unakasirika, unatoa sura nyingine.
Amen.
Hata mtu akikusalamia unamjibu. Kiini na maana mfuko imekauka, hakuna pesa.
Kuna mood swing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Hata wakati umekunywa maji peke yake, hiyo siku kwanza ninafaa ufurahi kabisa.
Amen. Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, amen.
Hata amuka na uanze kupiga makofi, uanze kudansi peke yako kwa nyumba. Bwana nimetambua unanipenda. Bwana Yesu asifiwe.
Woo! Hallelujah.
Unaitisha praise and worship peke yako kwa nyumba.
Uh-huh.
Unaendelea tu. Mpaka Odinga, yani unashukuru, yani mpaka unainua mikono, unainua peke yako hapo ndani.
Eh.
Bariki, bariki, bariki.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu umejua baba yako anafanya nini?
Ananipenda.
Anakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu yoyote ambayo iko na ruhusa ya kuchukua furaha yako.
Ni nini hiyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu yoyote ambayo iko na ruhusa ya kuchukua amani yako.
Hakuna.
Kwa sababu Yesu mfalme wa amani anaishi wapi?
Ndani yangu.
Na kama habadiliki, inamaanisha kwamba kama amekupatia amani, amani ni yako milele.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Kwa hivyo Biblia inasema kwamba msidanganyike.
Amen.
Msidanganyike hata siku moja ya kwamba Mungu anakasirikanga.
Msidanganyishwe hata siku moja ati Mungu anaadhibu watu na mambo mabaya.
Ah.
Msidanganyike hata siku moja kuna kitu kibaya kimetoka kwa Mungu.
Ah.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya huyu Yakobo. Yakobo alikuwa mtu mzuri sana.
Uh-huh.
Yaani alitaka tuone ukweli kwa sababu watu wengi wamechukulia Mungu vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimewahi sikia ushuhuda nyingine wakati fulani, mtumishi fulani tu akisema ya kwamba ati Mungu alimpatia mama fulani kansa, akakufa na kansa mapema ili aingie mbinguni.
Ah. Ah.
Mimi nikafungua Biblia nikaangalia vizuri nikajiuliza huyu ni Mungu mwenye namfahamu kwa hii maandiko? Nikafungua hapa nikasema, ndugu zangu msidanganyike.
Ah.
Kila kilicho chema, kila kilicho kamili, kila kilicho kizuri.
Ah. Hey. Yeah.
Alafu nikajiuliza, kansa ni kitu kizuri kweli?
So. Ah. Ah.
Ni kitu kamili kweli?
Hapana.
Kwa hivyo inatoka wapi?
Kwa Shetani.
Kwa shetani, haitoki kwa Mungu.
Haleluya.
Sasa nikajiuliza, sasa huyo mtumishi amesoma Biblia gani? Na watu wote walikuwa hapo zaidi ya 1000 ambao wamesikia hiyo maneno na zaidi. Nikajiuliza hao watu wameenda nyumbani wakijua baba yao ni baba wa aina gani?
Mbaya.
Hao ndio wameenda wakijua kwamba baba yao amekasirika. Hata kwa njia niko sure hata kabla hiyo ibada ilikuwa inaendelea, mtu alikuwa anajiuliza, hey, ama hata mimi kesho naweza kutana na hii maneno, nafaa nichunge kwa sababu ni kesho anaweza nikasirikia, hata mimi kesho anichape na kansa itakuwa aje?
Bwana. Ah.
Sasa unang'ang'ananga na wokovu, yaani ni kama kitu umefinywa unabeba tu hapo kwa sababu unajua hey, anytime nikiweza kuenda Kongo kidogo naweza chapwa na kansa juu nilisikia Mungu anachapaga watu, anaweza kunichapa vibaya sana. Huyo sio Mungu wetu.
Maya ya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama baba wetu angekuwa anachapaga watu, yule mwanampotevu alirudi, yeye angechapwa na kiboko ingine.
Ah?
Ile kiboko yenye angefaa chapwe nayo.
Hey.
Hata kama ni jela angefaa tupwe ndani, angekuja na mchukue. Amwambie huyu, hebu fungeni huyu amekuja kunisumbua.
Simjui.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu hata simjui.
Amen.
Hata kwanza angekuja anauliza, anasema nani huyo? Anakuja anauliza, huyu pelekeni police station, hata mimi sijui ni nani.
Eh.
Amwambie wewe, mimi sikufahamu, mimi sijui wewe.
We nani?
Lakini huyu baba ni mzuri.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Amen.
Haleluya. Huyu baba ni mzuri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukijua Mungu ana uzuri wa baba yako namna hiyo, uzuri wa Mungu, hakuna siku kitu yote itakuzuia wewe kukuja mbele za Mungu.
Yeah.
Hakuna siku yote kitu yote itakuzuia wewe kumuomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unaweza kumuomba wakati wowote, kwa sababu unajua ya kwamba ananipenda.
Amen. Yeah.
Ukijua ya kwamba anaweza kuchapa wakati wowote, mbona ufikie wakati unasema nataka kwenda kumuomba? Unaweza enda kuomba baba yako kama anakuchapa kweli?
Hapana.
Mtoto hawezi enda kuitisha mzazi kitu kama anajua akimuitisha atapewa kofi mbili hapo haraka haraka. Pigwa kofi mbili, pa pa, toka hapa.
Papa, unataka nini?
Unataka nini? Hawezi hata siku moja. Lakini ile chenye nafanya anakuja kuuliza ni kwa sababu anajua baba yangu ni baba na ananipenda. Hata kama ana ataniambia sina sahihi, lakini nitakutafutia.
Ananipenda. Nitakutafutia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mnapenda baba yenu? Mnapenda baba yenu?
Yeah.
Si mmejua uzuri wake?
Yeah. Ndio.
Kwa hivyo siku yoyote usidanganyike, sema sidanganyiki.
Sidanganyiki.
Usikubali.